Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe una pande tatu. Una pande ngapi? Upande wa kwanza ni wale ambao hawatoi fungu la kumi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, Mungu amesema kuanzia sasa waache kumwibia. Huyo akupaye uhai amesema waache kumwibia. Hawekachi aliambiwa kama hutaacha anachukua mwenyewe uhai wangu. Mama mchungaji aliambiwa kama hataokoka, kama hatapata taratibu za Mungu, huyo Mungu alikuwa amemwambia atachukua mwenyewe uhai wangu. Joshua Safari Saro alipona, watu wakafa wakakatika miguu na mikono kwa sababu ya hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema utapataje kupona usipoujali wokovu mkuu namna hii? Utapataje kupona usipoujali wokovu mkuu namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Tukaingia tukaangalia huyu Mungu kwa nini anasema hatumtumikii jinsi inavyostahili. Tukaona kwanza kuna watu bado wanamwibia Mungu mafungu ya kumi. Hata mahindi uliyovuna tena hukuleta fungu la kumi. Mwenzako ulileta wewe. Ulipovuna ulileta fungu la kumi. Maana hata kama ulitoa kihindi kimoja, kama kina tembe 30 za Mungu ni ngapi? Ni tatu. Awe hukuleta kwa nini? Hata kama ulikosa hata hindi moja. Na ulikosa ni sawa, nimekusikia. Hata kihindi kimoja hakikutoka kwa shambani. Ukipunguza tembe 30, hizi tatu ulikuwa umezileta kwa madhabahu. Una sababu ya kumtumikia Mungu? Asema una sababu ya kutomtumikia Mungu. Ulize tena tena, ulileta wewe fungu la kumi. Ukipata 100 shilingi 10 ni ya Mungu, usiile. Huyo akupatie uhai mpaka ukafanya kazi, mpaka ukapata hizo pesa. Huyo anayekupatia uzima mpaka ukafanya kazi ukapata hizo pesa. Basi ukizipata 100, 10 ni ya Mungu. Pata 1000, 100 ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unapata 30,000, 3,000 ni za Mungu, kataa. Fanya nini? Lakini sisi tumeamua tutatii. Bwana Yesu asifiwe. So tulipoingia katika mizani, tukaingia katika kitabu cha Malaki 1 kuanzia 8 hadi 11. Soma hapo. Ile ilikuwa ni Malaki 3:8 hadi 12. Hii ni Malaki 1:8 hadi 11. Na tutafungia hapa. Hatuongeze wala kupunguza. Ujumbe ni kwamba madhabahu iko msituni, watu wa Mungu wametekwa, hatumtumikii Mungu jinsi inavyostahili. Sitaongeza, sitapunguza. Soma
Haya, tukasome Malaki 1 mlango wa 8
mstari wa 8.
Mstari wa 8. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu,
Tena mtoapo sadaka.
Aliye kipofu.
Tulia kwanza. Unajua sadaka iliyo kipofu? Sasa mnazijua? Mguso mwenzako mwambie hiyo uliyobeba ni kipofu ama yaona? Mguse mwambie umesikia huko. Hiyo ambayo umeipanga hivi leo ilikuwa ni kipofu ama ina macho? Tena mtoapo sadaka zilizo kipofu. Endelea.
Tena mtoapo sadaka aliye kipofu, si vibaya?
Anauliza si vibaya tunamtumikia Mungu jinsi sivyo? Kwamba ile sadaka tumepeleka pale ni kipofu. Kama ni ng'ombe ama ni mbuzi, zamani kulikuwa hakuna hizi pesa, ilikuwa ni mifugo ndio inaenda pale, inachinjwa, inakuwa sadaka. Sasa ilikuwa haustahili kupeleka kipofu. Kama ni mbuzi iwe iko sawa. Muulize mwenzako, hiyo uliyoipanga leo ni kipofu ama inaona? Ina macho yote mawili ama haiko? Endelea.
Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa, si vibaya?
Mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa, wapeleka mbuzi na upele uko kwa madhabahu. Me na suku me me, hata kwa kulia nako inafanya kujikakamua tena, wewe peleka kwa madhabahu me me, Haiwezi tena, waipeleka hivyo hivyo kwa madhabahu. Mwambie wenzako hiyo iliishika, umehakikisha ni nzima. Kwa hiyo hatumtumikii Mungu jinsi inavyostahili, kwa maana twazileta sadaka zilizo kilema na ambazo ni gonjwa. Mbuzi kwa karibu kufa, waleta madhabahuni. Hata kukulia nako ikilia inasikitisha, tena apelekwa kwa madhabahu. Hiyo mbuzi ulioleta kwa madhabahu, hata kukulia nako ikilia inasikitisha, tena waileta. Mwambie mwenzako, hiyo sadaka uliyoleta umeiangalia vizuri. Maana Mungu anasema unamtumikia jinsi isivyostahili. Endelea.
Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe?
Tosha, simama. Hiyo sadaka ambayo umeleta kwa Mungu, anasema mtolee hesabu chifu wenu kama ataikubali. Liwali ni mtawala. Liwali ni yule mtawala wa chini ndiye anaitwa liwali. Sasa anasema kama wewe unaona hiyo sadaka ni nzuri, nenda ukapate hesabu chifu wenu kama ataipokea. Mwambie mwenzako umebeba ngapi? Mwambie mwenzako, mwambie umebeba ngapi? Sababu chifu anaweza kuzichukua hizo. Liwali anaweza kuzipokea. Kama unaona wewe unataka Mungu aipokee, sawa, si shida hiyo. Sio unataka Mungu aipokee. Waulizwa ukipeleka kwa Hassan Pesaro anaweza ipokea. Tumtumikie inavyostahili ama tumtumikie isivyostahili? Nauliza, tulipoingiza kwa mizani ya neno la Mungu tumepata kwamba twamtumikia Mungu isivyostahili. Wakati tunatoa sadaka hatuelewi tunamtolea nani. Maana hungetoa shilingi 5 kwa Mungu wiki nzima. Huwa unaelewa au huelewi? Nasema huwa unaelewa unamtolea nani? Lakini asubuhi si umevunja 200. Hiyo change tena ukaangalia hiyo 50 asubuhi nao ukaituma change ili upate shilingi 10 ya sadaka. Si hivyo? Nauliza, umeenda dukani na 500 wewe ukanunua shopping yako zikabaki 355. Hivyo umempangia Mungu hizo shilingi 5 wewe. Na Mungu anauliza hiyo ni sawa? Mambo yako wafanye, lakini huku kwa Mungu ndio hujielewi. Huku kwa Mungu ndio watoto wanasoma hawasomi. Nyumbani watuma za chakula hutumi, lakini za fungu la 10. Nauliza, za fungu la 10, sadaka ya sawa ambayo inampendeza Bwana ndio yashindikana. Ukienda kwa sababu chifu, hayo maneno hata kama ni madogo sana, anachukua ngapi? Yakiwa mwake hapa ametajwa liwali. Ukienda kwa liwali ile kesi ndogo kabisa, sasa ile pemo kama 500 hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tuliwekewa kiwango na Roho Mtakatifu. Akasema mwanipa mchunga, mwanipa, hamnipi hata angalau shilingi 20. Hiyo wiki nzima basi angalau tafuta tafuta, angalau lete 20. Sasa 20 za kiroho wajua ni ngapi? Na mimi kila siku najitahidi kutoa sadaka hapo, sitaki ipungue 200 tangu hapo mpaka leo. Najua kutoa hata 1000 hapo sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuna mtu mwingine nafikiri huwa anashangaa, maana akinipata niko hapa huwa anaona hiyo sadaka si ya kawaida. Huyo Mungu wangu vile ninavyomjua. Hata siku nyingine nilimshangaza akamaka. Nilimmasha mpaka akanifuata. Sema hiyo sadaka ya leo basi. Hiyo sadaka ya leo. Mwambie hayo ni yako, hata sitaki kujua. Nimemtolea Mungu unaniambia sadaka ya leo. Nimemtolea Mungu unasema hiyo sadaka ya leo. Kamwambia basi iangalie wewe mwenyewe. Kwa hivyo huo ni uhusiano wangu na Yesu wangu. Ni uhusiano wangu na Rehema vile kumasha. Ilikuwa ni ya shilingi ngapi? Tutatoa mfano.
6,000.
6,000 sadaka.
Sadaka ilikuwa 1,000, fungu la kumi 6,500.
Alafu nilikufuata kwambia nipe moja.
Nikufuata nikamwambia nipe moja.
Ah, mimi ndo nilikufuata.
Shangaa. Huu ni uhusiano wangu na Mungu. Usione watu wanatembea katika uweza wa Bwana, hujui uhusiano wake na Mungu akoje, hujui anamtolea Mungu kivipi. Wanaona miujiza tu inatendeka, hujui uhusiano wake na Mungu ukoje. Dhabihu inakupima uhusiano wako na Mungu. Sadaka 1000, sadaka, sadaka, sadaka ile uteoni, si fungu la kumi, sadaka uteoni 1000. Nikufundisha ama nikuache hivyo? Nasema nikufundisha ama nikuache hivyo? Nasema nikufundisha ama nikuache? So Biblia inasema, je, mkitoa sadaka iliyo kilema ni sawa? Je, liwali wako anaweza akipokea? Sababu chifu wenu. Hiyo simu basi italia mpaka izime ile. Maana watu wamepata namba redioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haina nafasi hiyo simu. Yalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaingiza kwenye mizani, endelea.
Haya, tuendelee. Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi.
Asemaye haya ni nani?
Bwana wa majeshi.
Kwamba sadaka tunazitoa ni vipofu, ni vilema, tena ni gonjwa. Je, mnataka nizipokee? Kama mnataka nizipokee, chukueni hizo sadaka zenu muende kwa sababu chifu wenu mkajaribu kumpa kama atazipokea. Amekuwa mkali. Nasema tunamtumikia jinsi inavyostahili ama tuambiwe tugeuke? Nasema tunamtumikia jinsi inavyostahili ama tuambiwe tugeuke? Wewe unaona pasta akifanya hivi hawa tayari. Unajua yeye mwenyewe upendo wake yeye na Mungu ukoje? Mungu sema mwenzangu, mpendaje wewe Yesu? Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akatoa mwanawe wa pekee. Wewe huko kumpenda kwako unamuonyesha kivipi kwamba anakupenda sana kiasi gani? Maana huo upendo wako unawekwa kwenye mizani na dhabihu unayoileta. Si fungu la kumi. Fungu la kumi na kiwango, lakini dhabihu unayoitoa mbele za Mungu. Sema, mwanangu, hata nakuingiza kifuani. Anakuendaze? Anakuendaze? Wangapi anataka kutiwa kifuani na Yesu? Yaani akukumbatia ndio mwanangu unanipenda kweli. Daniel, zamani unanihenza mwanangu. Yesu mwenyewe aongeze kifuani, nasikia marashi ya Yesu. Nasikia marashi mino kama na kajasho kangu lakini ananikumbatia vipi na kajasho kangu. Na kajasho kangu lakini nasikia marashi ya Yesu maana ananikumbatia. Anamba mwanangu, zamani unanihenza Jerry Kasena. Huvitaki wewe hivyo. Nasema huvitaki wewe hivyo. Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akatoa. Kile unachotoa ndio kinachopimwa kwenye mizani, upendo wako na Yesu ukoje. Nilimfanya mtumishi akanifuata, sema we. Mtu amemtumikia Mungu kivyake, wewe unamfuata tena unamuuliza. Sasa kwani ulikuwa unafikiria ni mimi ndio nimetoa? Hakujua nani ametoa. Lakini nafikiri alichunguza mpaka mwisho akajua huyu mchungaji huyu. Uliona karibu mara ngapi? Mara nyingi zenyewe. Sasa si kwamba ati najigamba na kufundisha wewe kumtolea Bwana. Wewe unaona mimi kazi yangu ni kuchukua tu na kula. Hujui ninapomtumikia Mungu. Nilikufuata nikamwambia nataka moja. Kwa hiyo unaona kazi yangu mimi ni kuchukua na kula. Kumbe hujui uhusiano wangu na Mungu ulivyo. Ninapomtumikia Mungu mimi kivyangu. Hujui? Nimekuambia mimi chukua ile sadaka nikachukua tena dhabihu nzuri nikaweka hapo juu, nikamtolea Bwana. Mwambia Bwana, sijui nisemeje, lakini pokea, hii ni sadaka yangu na hii ni fungu langu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Maana sina lile la kusema mbele za huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namuonyesha, nakwambia, wangapi wanataka kukumbatiwa na Yesu? Wewe hutaki. Hutaki. Hutaki wewe.
Utaki wewe. Unaweza kumbatiwa na Yesu hivi anasema nimejua. Nimejua. Unaivaa sawa. Unaivaa? Nimejua Karisa. Karisa, nimejua. Yaani, nimejua kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama wawili hapa tumefikisha mama wawili hapa kutoa ng'ombe. Unafikiria ni mchezo? Kwani wangapi wanafuga hapa? Lakini uko kumtolea Bwana ng'ombe unafikiri mchezo? Kuna mama wawili wamefikisha. Wewe unafikiri ni rahisi? Sikwambii utoe ng'ombe, nakwambia upendo wako, wapenda Mungu kiasi gani? Ya nyamaza. Nauliza, ya nyamaza ama yasemwe? Wampenda Yesu hata huko kumpenda kwako Yesu kwa pima kwa mizani, kwa ile sadaka unaomtolea. Fungu la kumi hicho ina kiwango, lakini sadaka unaitoa, Yesu anaangalia, unanipenda mpaka ndio umetoa hii. Haya sawa. Lakini imebidi apitie mtumishi wake aseme, waambie watu wangu wananitumikia isivyostahili, madhabahu iko msituni na wametekwa, hawafanyi inavyostahili.